Je, unajua PID inaweza kuzuilika kabisa ukiwa na taarifa sahihi? Endelea kutazama video hii hadi mwisho wa kipindi chetu. Lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ya Penicare Afya ili uweze kupata video nyingi zaidi ambazo tunafundisha afya ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume, lakini pia kwa mtoto. PID ni nini kwa kifupi? PID ni Pelvic Inflammatory Disease au maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi, lakini pia unaweza ukasema ni maambukizi ya nyonga kwa mwanamke. PID inaathiri mirija ya uzazi, mfuko wa uzazi, lakini pia ova. Lakini habari njema ni kwamba PID inaweza kuzuilika kwa kiasi kikubwa sana kabla haijawa kubwa, na hii ndio njia salama amnaenda kufundisha ili uweze kujua njia za kujikinga na PID. Njia za kujikinga na PID ni zipi? Sasa tuweze kuangalia njia muhimu za kujikinga na changamoto ya PID. Njia ya kwanza ni tumia kinga wakati wa tendo la ndoa. Na hii yote nilikuwa nishawafundisha hapo awali, na kama unanifuatilia utakuwa umeshajifunza zaidi na zaidi. Lakini usisahau kuendelea kujifunza zaidi na zaidi ili uweze kupata vitu vikubwa kupitia sisi na vitaweza kulinda mwili wako pia. Njia nyingine ya kujikinga ni kupima afya yako mara kwa mara. Hii ni kupima magonjwa ya zinaa kama gonorea mara kwa mara ni muhimu sana. Itakuwa inakusaidia kujua maendeleo yako ya siku zote. Lakini kitu cha tatu, epuka kuwa na wapenzi wengi. Hii ni mbaya zaidi, na kadiri idadi ya wapenzi inavyoongezeka ndivyo hatari ya kupata maambukizi ya PID inavyoongezeka pia. Kwa hiyo kuwa makini zaidi unavyokuwa unapata wenza wengi wengi. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kifata ni hakikisha mwenza wako anapimwa na kutibiwa pia. Usiwe na ngono zembe, hapana. Jitahidi sana mwenza wako naye umhakikishie ili aweze kupima na wewe uweze kupima na nyie muweze kuwa salama. Kama mmoja na maambukizi, ni muhimu wote mpate matibabu ili kuzuia kuambukizana tena. Maana hao ni bakteria ambao wanaambukiza mara kwa mara. Kwa hiyo jitahidi sana kupata vipimo wewe na mwenza wako. Lakini pia tafuta matibabu mapema, kwamba ukiona dalili zozote zisizo za kawaida kama uchafu ukeni, maumivu ya tumbo, nenda hospitali mapema. Hii itakusaidia sana kuweza kuitibu na kuidhibiti mapema hiyo PID. Lakini epuka kutumia vitu visivyo salama ukeni. Hii vitu vya kupachika ukeni ni vibaya sana, kama dawa zisizoeleweka na daktari au vifaa visivyo safi, au kama hujapata ushauri wowote, usitumie vitu vyovyote vya kuingiza ukeni. Ni vibaya zaidi na vitakusababisha kupata changamoto ya PID kwa haraka sana, na vinaweza kuingiza bakteria wengi mno ambao watakusababishia madhara mengi kwenye mfuko wako wa uzazi. Lakini ujumbe muhimu ambao unaweza kupatia kwako wewe ni kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Jifunze kuwa na kinga zaidi kuliko kuja kufikia kwenye tiba. Kwa kufuata hatua hizi rahisi ambazo nimeweza kufundisha, unaweza kulinda afya yako ya uzazi na kuepuka madhara makubwa kama utasa na maumivu ya muda mrefu ambayo yakishaingia kwenye mfumo wako wa uzazi yatakutesa kwa muda mrefu pia. Afya yako iko mikononi mwako my dear. Jitahidi sana utunze afya yako. Tunayo dawa nzuri ambayo inaitwa Penicare, na hii Penicare ni dawa nzuri sana, itakusaidia wewe kumaliza changamoto zote za PID. Hii itakusaidia kwenye changamoto ya PID, itakusaidia kwenye changamoto ya fungus sugu, UTI sugu, lakini kwa wewe ambaye umehangaika sana na ishu ya uzazi, itakusaidia sana kumaliza changamoto ya uzazi kwa sababu inaenda kuponyesha bakteria wote ambao wako kwenye mfumo wako wa uzazi. Lakini pia kama unakosa ute wa uzazi, changamoto ya hormones, kutopata hamu ya tendo la ndoa, hii ni kiboko ya uzazi kwa wewe mama unahitaji kupata ujauzito au unahitaji kupata afya ya mfumo wako wa uzazi. Tumia Penicare. Penicare unaipata popote ulipo, na kama ukihitaji kuna namba ambayo nimekuwekea hapo chini, nipigie ili nikusaidie kupata dawa hii. Kama umejifunza kitu kupitia Somo hili, hakikisha like, kusubscribe chaneli yetu kama ulikuwa bado hujasubscribe, lakini pia kushare kwa kina mama wengine ili waweze kujipatia tiba na ushauri zaidi kutoka kwetu. Karibu sana, na kama una kitu chochote unahitaji kuniambia, nipigie simu kupitia namba ambayo nimekuwekea hapo. Lakini pia usisahau comment kama una kitu kipya na muhimu zaidi, nitaona comment yako na nitakusaidia zaidi na zaidi. Karibu sana.